Naam, shukran sana kwa kuendelea kufuatilia matangazo yetu ya Citizen Extra awamu ya Kiswahili. Sasa basi tukiendelea, tunaarifiwa kwamba takriban familia 19 kutoka kaunti ya Garissa eneo la Chenyu zimeachwa bila makao baada ya nyumba zao kuteketezwa kufuatia kile kinachosemekana kuwa ni uhasama wa kijamii katika mpaka wa Garissa na Isiolo. Inadaiwa kwamba watu wapatao 30 walivamia kijiji kimoja na kuchoma nyumba 19. Hali hiyo ilipelekea shule katika eneo la Chenyu Lagdera kufungwa huku familia nyingi zikihofia maisha yao baada ya kukosa makao.
We are in Lagdera. The attackers came here and they burned the villages. Up to now, we don't know their motive. Up to now, we have no information. We are waiting for the investigative arm of the security to give us what the motive of these guys were. It has nothing to do with what has been happening over pasture and grazing land.
30 criminals came from the bush. They started shooting around the village. They started burning houses. They looted a number of properties. We are being told that they have even taken food, foodstuffs, mobile phones, and a number of items. And within about 15 minutes, the police from Modogashe Police Division arrived here.
Tatizo hilo la ukosefu wa usalama ambalo limekuwa kama donda sugu humu nchini. Je, ni lini ambapo mwananchi ama Mkenya ataweza kukaa bila wasiwasi akijua kwamba usalama wake kuna mtu anaulinda? Na ni hayo ambapo tunaona kwamba kwa hivi leo shughuli ya kuwasajili makurutu katika idara za ulinzi imeanza, pengine ni katika harakati za kuimarisha usalama. Lakini je, ni lini ambapo tutaweza kukaa tukihakikishiwa kwamba usalama uko sawa? Bwana Makanga, tueleze, wewe ni mtaalamu wa masala ya usalama. Je, ni kwa nini kila wakati tunasikia kwamba visa vya utovu wa usalama vimeibuka katika sehemu mbalimbali nchini?
Kitu cha kwanza, kuna kitu tumekuwa tukiongea kuhusu nyumba kumi. Ukienda kule kwa vijiji, mpango wa nyumba kumi umeweza kusaidia kwa sababu mtu mgeni akija ambao hamjui, mnaweza kuambia assistant chief, assistant chief aambie chief na ripoti ifike kwa polisi na polisi waweze ku swing in action. Lakini sasa ile makosa raia huwa wanakuwa naye ni kwamba unapata ya kwamba wanaona wahalifu wanaingia katikati yao na wananyamaza. Sasa wakati wananyamaza, wakati vituko vinakuja kutokea ama hatari inakuja kutokea vile tumeona kule, sasa pale ndio utaanza kulaumu ya kwamba polisi hawakuweza kufanya vile inatakikana. Tungekuwa tufanye vile Rwanda wamefanya, tufanye vile Uganda wamefanya. Ni gumu sana katika hizo countries mbili kuingia huko na uende kukaa kwa nyumba ya mtu. Siku ya kwanza tu ukiingia unaulizwa wewe ni nani, umekuja kufanya nini na utakaa kwa muda gani. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni tujaribu tusaidie polisi kupeana information wakati ambapo tunaona ya kwamba hatari, maisha yetu kwa hatari, tupeane na polisi information mara moja ili waweze kutusaidia, kwa sababu tena polisi waweze kutusaidia kama hatupeani information kwa polisi haraka iwezekanavyo. Tukifanya namna hivyo vile watu wanafanya katika nchi zingine, utapata ya kwamba hatuwezi kumaliza uhalifu, lakini tuta minimize uhalifu katika mahali raia wanakaa.
Bwana Mamboleo, je, tuko salama sisi kama Wakenya kiasi cha kuweza kujivunia kuwa Wakenya?
Nitasema ndio, lakini kuna changamoto hapa na pale katika usalama wetu, na hayo ni mambo ambayo nafikiri wananchi pamoja na serikali wanafaa kuendelea kujaribu kupata solution. Lakini jambo la muhimu ambalo nafaa nilisema ni kwamba kuna ule wajibu ambao serikali iko nao wa kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya ana usalama ama amelindwa vizuri. Lakini kwa upande mwingine pia utaweza kujua kwamba sisi wananchi wa Kenya kwenye tunakaa ama tunafanya kazi, hatuwezi kuwa na polisi akiwa nyuma yetu kila wakati. Kila mmoja wetu hawezi kuwa na polisi wake ambaye anamlinda wakati wote. Lazima tuwe katika sehemu ambazo labda za kijamii ama za kikazi ambazo labda polisi hayuko karibu. Kwa hivyo kuna jambo la muhimu ambalo sisi kama wananchi ambao tunafaa kulijua pia kwamba kuna mambo ambayo tunafaa kujifanyia sisi wenyewe ili tuweze kuwa salama. Kwa mfano, ndugu yako akiamua achukue upanga, kwa sababu upanga ni chombo ambacho utapata katika nyumba yoyote. Akishika upanga amkate ndugu yake shingo, hata polisi akikimbia kutoka umbali gani atakuja apate huyu jamaa ashakufa ama ashaumia. Kwa hivyo kuna yale ambayo tunaita socio-economic concerns za usalama, lakini pia sisi wananchi pia tunafaa kuchukua hatua fulani ama tuchukue wajibu fulani katika kuendeleza usalama wetu sisi wenyewe. Hiyo haimaanishi kwamba serikali haifai kuweka mikakati mbalimbali ya kuweka usalama wetu kupitia vitengo vya jeshi ama vitengo vya polisi ama hii nyumba kumi ambayo imeanzishwa ili kuwezesha wananchi kuwa na usalama zaidi. Kwa sasa kuna sehemu ambazo ukiangalia katika Kenya kuna sehemu ambazo uhalifu fulani uko umejaa kuliko uhalifu mwingine. Kwa mfano kuna zile jamii ambazo zinategemea sana mifugo. Utaona kwamba kuna wizi wa mifugo pale sana, wale ambao wanahamahama kutoka sehemu moja ama nyingine. Ukija katika mitaa yetu utapata labda ule uhalifu ambao uko pale ni mwingine. Kwa hivyo pia serikali inafaa kuwa innovative ama inafaa kutafuta njia za kuangalia sehemu zetu za nchi ya Kenya, ifanye mapping, ijue kwamba ni usalama gani ama ni vitendo gani ambavyo vinafaa kufanywa ama ni usalama wa aina gani ambao unafaa kudumishwa katika sehemu fulani mbalimbali katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo haya yote yanahitaji kwamba wananchi wa Kenya pamoja na serikali yao waje pamoja na viongozi wa makanisa, viongozi wa pale katika jamii wajue kwamba kuna jambo ambalo linafaa kufanywa kwa ili kila familia ama kila mmoja wa wananchi wa Kenya awe salama.
Bwana Mbijiwe, una yapi ya kusema kuhusiana na usalama kabla hatujakwenda kuanza kulichambua suala la mawakili?
Nafikiri kama vile wenzangu wamesema, taifa nzima, tuseme ukweli kwamba usalama kwa kiwango kikubwa umeimarika, hasa ukiangalia miaka iliyopita hapo awali. Serikali ya Bwana Uhuru Kenyatta ilipokuja mamlakani mwaka 2013, 2013, changamoto zile zilikuwepo pale, tangia wakati huo wameweza kuzishughulikia. Kwa mfano, njia moja ambayo wameweza ni kuhakikisha wameimarisha welfare ya wale watendakazi katika idara zetu za usalama, hasa polisi. Polisi wameweza kununuliwa vifaa vya kufanya kazi, magari, mafuta ya gari za polisi siku hizi yapo. Zamani ungelivamiwa usiku wa manane na genge la majambazi, ukipiga simu ya polisi 99 ambayo wakati huo haikuwa ikifanya pia, ukipiga ukibahatika kuitika wanakwambia na hatuna mafuta ya gari. Sasa siku hizi wana mafuta, wakikosa kufanya kazi wataomba kuwajibika kwa sababu ya hilo. Pia ukiangalia welfare yao, wamepewa insurance za kufanya insurance za maisha yao, wamepewa medical covers. Kwa hivyo hamna sababu yote ya askari kukosa kufanya kazi, na najua changamoto moja ambayo tumeweza kuidentify katika sekta hiyo, Bwana Makanga na mimi ni marafiki na tumefanya kazi kwa karibu na mojawapo wa zile advice ambazo tumeweza samahani, kupea serikali ni kwamba waimarishe malazi ya wafanyikazi wa sekta hizi za usalama, hasa polisi, wahakikishiwe wamepewa nyumba nzuri.
Sawa Bwana Mbijiwe, ningependa tuendelee zaidi na suala hilo, lakini naarifiwa kwamba muda unayoyoma na ningependa sana tuzungumzie hili suala la mawakili. Nitarudi kwako Bwana Mamboleo. Je, ni kipi ambacho kimesababisha mgomo huu kuwa mgomo baridi? Maanake ilikuwa sisi tunajua kwamba leo tunamkia maandamano ya mawakili na wamesema maandamano hayo na kususia kazi kutakuwa kwa siku 5. Je, kwa nini kwamba tunaona kwamba mgomo huo umesambaratika na wengine tunaona wana vitambara vya njano, wewe kama wakili huna eh?
Kwanza kabisa niseme ya kwamba mimi najivunia kuwa mwanachama wa chama cha mawakili wa hapa Kenya, LSK. Na chama hiki kimechangia pakubwa katika kuendeleza lile ambalo tunaita rule of law katika nchi yetu ya Kenya. Nianze kwa kusema ya kwamba ni muhimu kwa serikali ama kitengo chochote cha serikali na wananchi wa Kenya wote ku obey the law ama kuhakikisha ya kwamba Wanazingatia sheria vile inavyosema. Yeyote yule akienda pale mahakamani apate uamuzi wa mahakama na alafu mahakama itoe amri yoyote, ni muhimu kwamba hizo amri zote ziheshimiwe na kutiliwa maanani. Jambo ambalo hatukubaliani wengine wetu mawakili hatukubaliani na uongozi wa shirika letu la Law Society of Kenya ni kwamba kwa wakati huu unaona kwamba Law Society of Kenya ilikuwa imeita wakili wote wasusie mahakama. Wasusie mahakama kwamba wasiende pale ili kuendeleza shughuli za kila siku za clients wao. Tunasusia jambo hilo kwa sababu mbili muhimu. Kwanza kabisa, ukiwa kwamba umesema kwamba mahakama imetoa amri na hiyo amri haitiliwi maanani, sio mahakama ambayo imekosa kutilia hiyo amri maanani, labda ni kitengo cha serikali ama mtu fulani pale nje. Kwa hivyo hata ukienda kususia shughuli za mahakama kwetu sisi wengine tunaona kwamba hiyo ni kama mzaha, kwa sababu majaji na mamagistrate wako na kazi nyingi, wananchi wako na kesi nyingi ambazo wamewasilisha mahakamani, wanafaa kusikizwa ili hizi kesi ziweze kuendelea. Kwa hivyo ukikususia hiyo kazi itakuwa kwamba unachukua hilo jambo kwa mtu ambaye asiyefaa. Jambo la pili ni kwamba haiwezi kuwa kwamba shirika la Law Society of Kenya linachukua hii issue ya Miguna ikuwe kubwa kwa sababu kuna changamoto nyingi katika utendakazi wa mawakili na katika shirika letu. Tunashangaa ni kwa nini wakati huu hii issue ya Miguna imeletwa ikapewa kipaumbele sana. Inafaa kuangaliwa kwamba kwa jumla ya utendakazi wa mahakama, amri za mahakama zinaheshimiwa. Na hili jambo la Miguna liko na utata mwingi, sio kwa sababu ya sheria peke yake. Na tukiona kwamba shirika la Law Society of Kenya sasa linataka kuegemea, itakuwa ni kama linataka kuingia kwa hii dispute, liwe participant kwa side moja ya hiyo dispute. Ndio sababu mawakili wengine kama mimi leo hatuna hiyo njano, kwa sababu tunasema tunafaa kuendelea kuwasiliana na kuongea juu ya hili jambo kabla shirika letu lituongeze kwa namna hiyo. Na ujue kwamba kuna
Sawa sawa, naona kwamba kuna kizungumkuti hapo katika sekta yenu hiyo ya mawakili, na bila shaka jibu tutalipata baadaye katika taarifa zetu, manake wanahabari wetu wako huko wanaweza kuchanganua mawili matatu na watatuandalia kwa kina, watueleze ni yapi ambayo yamejiri, ni kipi ambacho kilisababisha mambo hayo kufanyika namna yalivyo. Kwa sasa basi, naarifiwa kwamba tuelekee moja kwa moja hadi Pwani, kwani raia wa kujitolea kutoka taifa la Malaysia, Wizara ya Vijana na Michezo nchini humo wamezuru kaunti ya Kwale chini ya mwavuli wa Wakfu wa Elimu na Miradi ya Jamii Afrika kujaribu kutatua changamoto zinazokabili wakazi wa Kwale ikiwemo changamoto ya uhaba wa maji. Mwanahabari wetu ambaye amekita kambi huko Kwale, Nicky Gitonga, amezungumza nao na kutuandalia taarifa hii.
Na nakujia moja kwa moja kutoka eneo la Mtakuja hapa Matuga, kaunti ya Kwale, ambapo hii leo najiunga na mkurugenzi wa Wakfu wa Elimu na Maendeleo ya Jamii Afrika. Anatueleza kuhusiana na wale tunawaita volunteers ambao kutoka taifa la Malaysia, kuhusiana na masuala mbalimbali ambao wamekuja hapa katika kaunti ya Kwale kujaribu kuyatatua. Na kwa sana najiunga na Daktari Ibrahim Bulushi atujuze zaidi ni masuala gani ambao wataangazia. Pengine utueleze ni nini haswa, masuala gani ambao wataangazia hawa volunteers kutoka taifa la Malaysia.
Mwanzo nashukuru sana kwa kujiwa na wageni hawa kutoka Malaysia ambao wako katika watoka kutokamana na taasisi ya MICOPS ambayo ilihudhuria hapa mwezi jana, na wako hapa kwa miezi miwili, na wamekuja haswa haswa kuangazia masuala ya kujitolea ya kijamii yanayohusiana na mambo ya maji, yanayohusiana na mambo ya elimu, yanayohusiana na mambo ya wale watumiaji wa madawa ya kulevya. Na ndio utaona kwamba hapa karibuni au hapa mbele yetu au pambizoni kuna hii project ambayo inahusiana na suala la kuosha magari. Hii ni project ambayo imetolewa kwa wale vijana ambao walikuwa wakitumia madawa ya kulevya wakaacha, wanapawa hii katika njia ya kuwaregesha na vile vile kuwahuisha katika nyanja mbalimbali za kujihusisha katika maisha yao.
Naam, Nicky Gitonga, tungependa sana kuendelea kusikiza harakati ambazo wameanzisha hao wanafunzi wa kujitolea kutoka Malaysia kuhusiana na miradi mbalimbali katika kaunti ya Kwale, lakini muda wetu unaishia kwa sasa, kwani taarifa za saa 7 za Kiingereza ndio hizo zinabisha hodi. Hivyo basi hatuna budi kukamilisha awamu ya Kiswahili ya Citizen Extra. Nimekuwa mimi Mwanahamisi Hamadi ndani ya studio, tumekuwa nao Mwenda Mbijiwe, mtaalam wa masala ya usalama, wakili James Mamboleo na Enoch Makanga ambaye pia ni mtaalam wa masala ya usalama. Hadi hapo kesho basi, panapo majaliwa, tunasema shukran sana kwa muda wako uliotumia kuwa nasi. Kwa heri.